Nilikuwa nafuatilia moja kwa moja ule mchuano wa Nairobi City Thunder wakicheza dhidi ya MBB ya kule South Africa, na nilipokuwa nafuatilia ikafika mahali nikaamua kuwa tayari nimewapa Thunder ile ushindi. Kwa hivyo nikiandika nikasema Thunder tayari wametoa ushindi ama wamewabwaga MBB, lakini tulisubiri hadi dakika ya mwisho tukaweza kuona kile ambacho kilifanyika. Thunder wakaweza kuachilia mechi dakika ya mwisho. Nairobi City Thunder, mtazamaji, wakiwa ndio mabingwa wa mchezo wa vikapu humu nchini, waliweza kupokezwa kichapo cha alama 75-74 kuna timu ya MBB ambayo inatoka kule Afrika Kusini. Thunder wamepoteza mechi zote tatu za ufunguzi, lakini mechi hizi nimeelewa kuwa zitakuwa zinachezwa tena kwa mara ya pili. Zile timu ambazo wamecheza nazo watakuwa wanarudia tena raundi ya pili. Je, watakuwa wanapigwa? Kumbuka walipokezwa kichapo na Al Ahli Tripoli na pia wakaweza kupokezwa kichapo na APR Rwanda. Wengi wakimkashifu kocha kwa sababu ya zile ambao ama kwa zile substitute ambazo anafanya, anasema kuwa kocha anakosea, sababu ukiangalia katika yale mashindano ya Road to BAL ambayo yaliweza kuandaliwa katika uwanja wa Kasarani, basi Thunder ilitamba zaidi, lakini zile timu ambazo walipokea ama zile timu ambazo waling'aria walipiga ndizo timu ambazo zinawapiga kule Rwanda. Mashindano haya basi leo itakuwa siku ya mapumziko, kesho rasmi watakuwa wanarejea kuchuana na APR Rwanda.
Lakini Mutua, kuna hili swala ambalo umezungumzia kuhusiana na kocha kuteua kikosi na vilevile mashabiki kupendekeza. Nani ako na uamuzi wa mwisho?
Pendekeza.
Huwa ni kocha, sio?
Kwa lugha ya kimombo nitakwambia debate ngumu sana, sababu kocha ana zile tactics zake, lakini pia shabiki akiwa nyumbani anaangalia, kocha unakosea hapa na pale.
Na kikosi kile cha ufundi. Ndio.
Wengi wanamuuliza mbona uchezeshi mchezaji fulani, sababu mechi zilizopita alikuwa anacheza vizuri, kwa sasa mbona umchezeshi? Na pia wamemkashifu sababu wanasema kuwa ile ni level iko juu ama ni kiwango ambacho kiko juu zaidi kumliko wote, ama wachezaji wengi ni mara ya kwanza kushiriki kwenye ile Africa, kushiriki kwenye ile Basketball African League. Kwa hivyo wanakosa kile ambacho tunasema experience. Pamoja na kocha pia, mimi nitasema kuwa pia kocha ile experience pia amekosa, sababu ukiangalia timu ambazo zimekuwa pale, APR Rwanda wamekuwa pale, Al Ahli Tripoli wamekuwa pale na MBB South Africa wamekuwa pale. Kwa hivyo kwa sasa kama shabiki pia na pia kama mshikadau wa mchezo wa vikapu nitasema kuwa iwapo Thunder watatafuta kocha ambaye anaelewa, kocha ambaye ana ujuzi katika kile kiwango cha BAL, basi wangepiga hatua. Lakini subiria, kuna mechi tatu wanapiga raundi ya pili na zile timu ambazo zitakuwa zinawapiga. Iwapo watakosoa zile makosa ambayo walikosea, watakuwa bora, Joash.
Watakuwa bora. Naam, shukran sana kwa hilo Duncan Mutua. Hivi sasa tuzamie swala lingine kuhusiana na Rhino Charge.